Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi Mama Sins. Moyoni ninaguswa tu nimalizie ile somo letu la awali la kwamba ni vyema muda mwingi, muda wote tunaweza kukumbuka, tuwe tunaamua na kujikumbusha kwamba sisi ni wa mbinguni. Sisi ni wa mbinguni. Mambo ni mengi tutakutana nayo, mambo ni mengi tutayaona, mambo ni mengi tutapitia, tutasikia mambo mengi katika siku hizi za mwisho. Bali ni vyema, itatusaidia sana mimi na wewe tukikumbuka kwamba sisi ni wa mbinguni. Tunaelekea, nia yetu, shauku yetu ni kustahili kuingia mbinguni wakati wa Bwana ukifika. Hebu tuombe tafadhali kabla hatujaendelea. Bwana Yesu, tunasema asante, tunakushukuru. Wewe ni mwema, ni mwaminifu kuliko tunavyoweza kuelezea uaminifu wa wanadamu. Asante kwa hili neno ulioliweka katika akili hii na kinywa hiki. Bwana, mimi nitumike tu kama chombo ambavyo itakupendeza, kwa maana na mimi ninahitaji hili neno likaweze kunijenga, likaweze kunihuisha, likaweza kunisaidia katika safari hii ya kustahili kuingia mbinguni baada ya kumaliza kazi yako. Tunaomba msikilizaji na akapokee sawasawa na mapenzi yako, tukitiisha mitandao yote inatumika katika somo hili chini ya mamlaka yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Kwa hiyo awali tulikuwa ninaongea kwenye kipindi cha maombi, ibada ya kila siku ambayo huwa tunashiriki naye huko kundi la WhatsApp, inasimamiwa na mchungaji ambaye tupo tunafanya naye huduma kwa karibu. Kina mama tumeona na vijana, kuna vijana, mabinti na kina mama ambao tunapenda kuwa na ile kawaida ya ibada kila siku ya maombi na neno ya pamoja. Tunapangiana zamu ya kutoa neno kwa wale ambao ni wako kwenye hiyo, wamefikia kiwango cha kutoa neno na kusimamia. Tunaendelea. Bwana Yesu anatuhurumia, anatusaidia siku hadi siku. Hivyo mimi niliishia mstari wa 3 wakati nikichanganua Warumi 12. Niliishia mstari wa 3. Nitaendelea mstari wa 4 katika jina la Bwana Yesu na kuendelea. Nitasoma hivi: kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa na unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Nitaishia hapo kwa dakika hizi kwanza. Nilikuwa nimezungumzia kwamba tunakumbushwa kwamba hatuwezi, kwanza hakuna mtu anayejiita Mkristo, hasa Mkristo aliyeokoka, ambaye atasema yeye hajui huduma yake ni nini ndani yake, hakuitiwa huduma. Ni mtu ambaye hajapata labda kuelewa vizuri safari anayopita katika wokovu. Kwa sababu mwisho wa safari hii hapa duniani, kutembea kama watu tuliookoka, tunategemea nini? Taji. Tunategemea nini? Ujira ambao Bwana alisema kwenye neno lake nini? Anakuja upesi, katika Ufunuo wa Yohana, akiwa na ujira mkononi mwake tayari kwa kila mtu, sawa sawa na nini? Sawa sawa na kazi yake. Kila mtu aliye Mkristo ameokoka anayo kazi amepewa na Bwana hapa duniani. Hivyo inatakiwa kila mtu asimamie nafasi yake. Haleluya. Kushuhudia, kuomba, kufunga, kushiriki neno. Kuna watu wamekuzunguka, neno ambalo tunalisoma kila siku sio kwa ajili yetu tu sisi, itufae sisi wenyewe. Huwa ninawaambiaga vijana wangu wale wadogo, sio wadogo sana, vijana wanakuwa, kuna wengine wako shule, lakini Roho wa Mungu akikugusa umuulize, anajua ni lazima tu aseme ukweli. Anasema yeye, yani kule unamuona kushuhudia, hashuhudii kule shule. Tunamwambia huwezi kuwa undercover Christian. Huwezi kuwa Mkristo ambaye uko undercover wa kisirisiri kama spy, huwezi. Yaani utakuwa unapoteza muda. Yaani ndio itakuwa hatari siku ile ya mwisho unakuta Bwana Yesu anasema nini? Ondoka kwangu mimi sikujui, sikufahamu. Na aliyesema huyo yo Bwana Yesu kwamba tukimuonea haya mbele za watu. Huwa nawakumbusha hilo neno. Tukimuonea haya yeye mbele za watu, atatuonea haya mbele ya Baba yake wa mbinguni siku ya mwisho. Hivyo kila mtu ameitiwa huduma. Nikasema kwamba tuwe makini watu tunaokutana nao kila siku, tumuombe Mungu watu mtakaokutana nao leo. Kama hutapata neema ya kuongea nao, lazima utakuwa na neema ya kufanya nini? Ya kuwaombea. Nilitoa mfano huku sasa hivi ni wakati wa joto na kuelezea ni mwendo wa toba na utakaso, vitu utakavyokutana navyo machoni pako. Watu wanavaa kwa jinsi ambavyo hawana ufahamu kwamba miili yao ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wanakuambia ni joto. Haleluya. Sasa wewe sio Roho wa Mungu ananiambia usiwahukumu, waombee. Kwa sababu unaweza ukamwombea mtu, hujui kesho na kesho kutwa atakutana na neno la Mungu katika lugha atakayoielewa akaamua kubadilika. Hivyo tunatakiwa kuwa makini muda wote, muda wote. Na ukipata neema ya kuongea, ni lile neno ambalo liko ndani yako, lile neno ambalo tunaambiwa kwenye maandiko, neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi. Hilo neno ndio utakalotumia. Roho wa Mungu atatumia kinywa chako kusema na wewe, yani kusema na yule mtu kupitia kinywa chako. Tampa neno hata kama tu ni baraka. Bwana Yesu akubariki. Ana mtu akwambia shida yake, tafuta neno la Mungu la kumtia moyo. Tafuta neno la Mungu la kumpeleka kwenye maombi. Muofe kuomba naye. Mwambie naweza tukaomba pamoja. Mungu anajibu ya hilo swala. Mimi nayeongea pia ninaimarishwa katika hilo eneo. Sio kwamba nimekamilika na nilisema hakuna mtu anaweza kusema yeye ni fundi wa maandiko. Hamna. Mpaka Yesu atakaporudi. Bwana anazidi kutuhuisha kwa neno lake. Haleluya. Sisi ni viungo mbalimbali wa mwili mmoja wa Kristo. Utaona wengine karama yao zaidi ni hapa kuliko hapa. Nilikuwa naongea nasema kina mama wenzangu, wamama wa nyumbani, unaweza kusema mimi sifundishi YouTube au nini. Lakini una watoto wamekuzunguka, una dada zako na kaka zako, una rafiki zako, una majirani. Kina mama tuna nafasi nyingi sana ya kufundisha, ya kushuhudia neno la Mungu, kwa sababu kina mama watu tunafuatiwaga sana na maneno. Umesikia mama fulani siku hizi? Umesikia mtoto wa fulani siku hizi? Maneno ya hivyo yanatujia sana. Hata watu wa kanisa, wanawake tunapenda kushirikishiana taarifa. Kama ni neno la umbea, hiyo ni nafasi ya kumwambia, unajua mpendwa, kwa kweli hatupaswi kumsema huyu mtu vibaya. Hebu tuombe. Hapo hapo mnaanza na toba, nasema Mungu, kama tumeongea kitu kisichofaa utusamee. Tunamuombea mtu shida hii 1 2 3 4, na tunafunga vinywa vyetu kwenda kusambaza habari mbaya. Tutalibeba tu kwa maombi. Mpendwa wangu, nataka malaika wako asikuandike jina lako. Kumbuka kuna vitabu Ufunuo wa Yohana, asiandike jina lako kwenye vile vitabu vya wambea na wasengenyaji. Angalau aandike walifanya nini? Walitubu, walitengeneza, wakarekebisha. Kwa hiyo tuna nafasi nyingi sana kila mtu katika fani yako, katika shughuli zako, kufanya huduma ulioitiwa. Kila mtu ameitiwa, kila Mkristo ameitiwa kuomba.
Kila mtu ameitiwa kushuhudia Yesu Kristo. Kila Mkristo ameitiwa kushiriki neno la Mungu. Nikashauri kina mama na wale walikuwa wanasikiliza wakati ule, vijana, mabinti, kila siku unaweza ukachukua andiko ukarushia mtu, ukarusha kwenye family group. Unaweza ukashika voice, ukaacha voice note kwenye group la familia, ukaacha maombi. Kama kundi, unajua kundi, kuna makundi mengine ndani humo kuna Waislamu, kuna watu wamechanganyikana wa kila aina. Inawezekana sio na hiyo neema, lakini unaweza ukaomba maombi, tengeneza, shusha nini, vuta app ya MP3 recorder, fanya maombi ya kumwombea watu ya jumla, alafu unarusha moja moja. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kila siku nitapokea maombi kutoka kwa mama fulani, kila siku nitapokea maombi kutoka kwa kijana fulani au binti yetu fulani. Unarusha na andiko, na unaombea baraka, unaombea neema, unaombea ulinzi. Kuna nafsi za watu na maisha ya watu utayaokoa na hatari sana kwa kutumia njia hiyo tu. Utaokoa wengi sana na hatari. Wengi, wengi. Haleluya. Kuwa makini na jinsi ambavyo Mungu anaweza kukutumia katika mwili wa Kristo. Ndio kwa kifupi hapa tunakumbushwa hivyo. Tukiendelea mstari wa 9 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Yaani usiwe na upendo wa mtu una kinyongo naye. Ni afadhali, mimi nasemaga afadhali utumbue jipu litumbuke. Tumbua jipu litumbuke, mwambie hapa nimekwazika na hiki, lakini naomba tu Mungu anisaidie. Yaani iwe hivyo. Na umsamee, umwachie. Anaweza kakwazika, anaweza sikuelewe, anaweza kakataa. Na wewe kuwa makini. Amekukosea yeye, lakini mwambie na mimi naomba unisamee kwa pale nimekukosea. Kwa sababu inawezekana labda wewe ulisababisha yeye akafanya nini? Akakukwaza, sijui. Mstari wa 10 unaendelea unasema, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Mungu, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Wapendwa, hapa kuna mama mmoja nisikia akitoa ushuhuda, yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Akasema yeye anajuaga kabisa watu ambao wanakuja kwake, wanataka pesa kutoka kwake labda ya kitu fulani. Mara nyingi yeye huwa anashughulika na mabinti na vijana. Anajua kabisa huyu alikuja juzi, alikuja jana na nyingine, na ni mfujaji wa pesa. Huyu mama ana neema ya kutoa, anatoa tu, anawapa. Wengine anajua kabisa huyu ametoka kunisema hivi na hivi na hivi na hivi, na ana ushahidi wote. Lakini akija na shida anafanya nini? Anambariki. Anampatia tu, anasema Mungu, mimi huyu ninaomba, kwa sababu yeye yuko makini, hataki kubeba makwazo na mtu. Kulingana na alikotoka, kule alikokuwa anatumika zamani kwa shetani, anasema sina, yani ninajitahidi nisije nikaikosa mbingu. Yeye ana hiyo neema ya kufanya hivyo. Mstari wa 14 unaendelea unatuambia, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Si unaona ndio mama anachofanya. Haleluya. Yaani huwa mimi siwekagi mawazo sana akilini kwamba mtu fulani alishasemaga hivi na hivi na hivi. Siwekagi. Kwa sababu haina faida. Pili, na kuondolea uwepo. Tatu, na kuchafua roho. Nne, itakuletea mawazo mengine mabaya. Huwa anasema Mungu, inawezekana kunielewa, unielewa vizuri. Basi tu mpe neema, msaidie aelewe. Au Mungu, hapo nilikosea, sikujua. Kwa sababu saa nyingine Katika kutafuta maarifa, unaweza ukawa na zamani nilikuwa nafuatilia unakuta mtumishi ambaye kumbe huyo mtumishi hapana. Ndio maana huwa ninasema siku hizi nimepunguza kabisa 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 kabisa. Kama sio maandiko, sana sana ni wawili hawafiki watatu. Kwa sababu gani? Ukitulia na maandiko vizuri na wale watumishi wa Mungu, Mungu aliyokupatia, usikilize. Haleluya. Mtu asikudanganye. Mchungaji mmoja mara nyingi sana, mchungaji mmoja huwa hawezi kutosheleza kila topic unayopitia. Sio kwa kila mtu. Wengine mapito yetu tunahitaji maarifa ya kiroho. Hasa unaweza kaongozwa kwenye mhubiri fulani, unaweza kaongozwa kwenye maandiko fulani, unaweza kaongozwa kwenye ushuhuda fulani. Ndio maana shuhuda zinajenga. Wewe sikiliza, pokea cha kupokea, mengine yaache. Na hicho maana ni hatari ukibagua ukasema mimi siwezi kusikiliza mwanamke anahubiri. Una hatari kubwa sana. Una hatari. Wale watoto wa nyumbani naye atawafundisha, vijana wetu naye atawafundisha, binti zetu naye atawafundisha. Binti anakuja anakuambia mama, ninapitia hiki na hiki na hiki. Mama, nikilala naona hiki na hiki na hiki. Huyo binti aende kwa mchungaji mwanaume, itakuwa hatari. Vingine hawezi kushirikisha. Vingine hawezi kushirikisha. Au mama, mimi nina vita fulani. Kwa hiyo kila mtu kuna kila alichoitiwa. Mimi hilo swala nilipeleka mbele za Mungu. Mimi akaniambia Mungu, Roho Mungu akaniambia wewe fanya nilichokuita kufanya. Siku ya mwisho nitakuuliza haya maneno ambayo ninakuambia uongee, alafu unaweka ndani. Na kweli nikiwa nina neno kama hiyo Warumi 12, nimetoa sehemu ya kwanza masaa karibu 6 aliyopita na zaidi, lakini limekaa naambiwa malizia, hujamaliza, malizia. Ndicho maana naendelea. Hili swala la kuombea adui, ombea, waombee toba, wapate nafasi ya kutubu, jilinde nao, omba ulinzi. Kama kuna mwingine unaona kabisa anakufanyia kitu kibaya sio kizuri, mwambie Mungu msamehe tu, hajui anachokifanya, msamehe. Wengine wanatusema vibaya, ndio kuna ndugu ambao ndugu tu hakuelewi, yani ndugu anakukejeli kabisa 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 kabisa. Unakuja kuambiwa unaacha, acha. Kwanza kumwangalia ndugu mwenyewe bado hajapata neema ya wokovu. Sasa unategemea nini? Usikasirike, usikwazike. Muombee. Muombee tu. Songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Kwa sababu ukimweka rohoni, ninakueleza saa ya hukumu utajikuta unachomwa naye moto. 15 inasema tumeambiwa tufurahi pamoja na wafurahio. Lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Unyenyekevu, unyenyekevu. Hakuna anayejua kila kitu. Hakuna anayejua yote. Ninachopenda kundi la maombi la kina mama hilo na vijana ambalo tumo, mtu yeyote yule ambaye anaguswa kutoa neno anaruhusa, anasema mimi naomba nitoe neno kesho. Kwa sababu ndivyo mimi nimeona hata watoto tunapolea watoto, kuna wakati tunalea watoto yatima, wanakuwa katika neno sana. Unamwambia leo zamu yako kutoa neno, chagua andiko. Atalichanganua, alafu mtu mzima ataendelea. Unakuta wale wanakuwa. Ilifikia kipindi wengine, unakuta wengine wakiambiwa leo za kijana, si leo ni siku ya watoto. Kuna siku ya watoto wanaongoza, kuna kanisa fulani tulikuwa tunaenda Mwanza. Wanaongoza kipindi, wanaimba kwaya, wanatangaza matangazo. Yaani watoto wanashika ibada. Watoto una umri mpaka miaka wadogo mpaka umri wa miaka 10 na kitu. Anahubiri kwa sababu ameshazoea. Na mtoto wako ukimpa mazoezi ya hivyo, ni rahisi akienda shule, ameenda boarding, ni rahisi yeye kulindwa. Unajua mtu anayemshirikisha, anayemshuhudia Yesu Kristo, kuna malaika fulani wa ulinzi anapewa, kuna malaika wa kazi ya Mungu anapewa, ataepuka mengi kuliko akiwa Mkristo wa kisirisiri. Hivyo tunaambiwa tusilaani wanaotuudhi. Mwingine unamuona kabisa Hatasikiliza neno, ni mkorofi, labda ni mpangaji mwenzako. Muombe Mungu amsamehe na ujilinde. Muombe Mungu akulinde na mambo yake. Haleluya. Na utakuwa tu salama. Unyenyekevu. Hakuna mtu mwenye akili duniani hapa, haijalishi wewe ni PhD ziko ngapi, sijui unafanya kazi sijui ya nini. Hakuna mtu mwenye kujua yote. Tunyenyekee tu. Kuna mengi ya kujifunza kila siku. Tunajifunza kwa mtu yoyote. Tunaambiwa mstari wa 17, msimlipe mtu ovu kwa ovu. Hiyo majirani, wapangaji wenzako, kazini, usilipe. Ndugu anayeamua tu kuwa adui, Wewe tuliza tu moyo wako. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Tafuta mema katika kila mtu. Wengine kabisa kajaribu kukuwekea sumu, ni kweli. Yeah. Wengine alikuwekea sumu kaishia hospitali, ni kweli. Mkwepe tu, muombee Mungu amsamehe, mkwepe. Kwa nini unataka usije ukaikosa mbingu? Hakuna mtu duniani hapa anastahili kukukosesha wewe mbingu. Mme wako ameingiwa na roho nyingine, anafanya makwazo. Wewe katika hali ya toba na utakaso muda mwingi. Kataa kubeba machungu, kataa, pambana. Kuna wakati wa kulia machozi, naelewa. Kuna wakati wa kulia upo. Kimaliza futa machozi, mwambie Bwana Yesu, nipe neema ya kuendelea. Huyo mtu msaidie. Kuna roho imemuingia, anafanya hivi vitu, anasema hivi vitu. Songa mbele na Yesu, usikose mbingu kwa sababu ya mwanadamu mwingine. Najua ni ngumu, lakini pambana. Maneno akisema mabaya uyafute katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama katika jina la Yesu. Wengine wanatumika kwenye ndoa, mtu anamtamkia mwenzie tu laana. Wewe mjinga, wewe hivi, wewe hivi. Matusi mengine ni ya nguoni kabisa, ni mtu roho nyingine imemvaa. Wewe fanya nini? Kaa katika hali ya toba na utakaso ili maombi yako yasikilizwe. Kumfungua huyo na kama ndio mume wako ndio hivyo, ujue kuna yale anayoyafanya yasiyofaa yasiangukie watoto. Mabaya wanayofanya baba. Mzee mtumishi wa Mungu alikuwa anasema mahali, alisema akasema, wanaume hawajui, watavuna wanachopanda. Wanaume wasiokaa vizuri kwenye ndoa zao watavuna. Na hivyo hivyo kina mama na kina dada wanaofanya vibaya, ni kila mtu atavuna anachopanda. Tupande mema. Tupande mema. Mstari wa 18, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Ndio haya nimetoka kuongelea. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya. Nimetoka kushiriki na mwanangu mmoja wa kiroho hapa. Kazini kuna watu wenye mapepo kabisa. Kuna watu wabaya waovu. Na ni nchi ya Ulaya ujue. Uchawi kwa wazungu upo. Ni watu wabaya. Na kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni, ukikaa kwenye mazingira mabaya na watu wabaya, utahisi tu katika ulimwengu wa roho kuna kitu tofauti. Basi yeye anaenda anaomba, anapata ufungulivu, anapata utakaso, anarudi mazingira ya kazi. Unakuta mazingira yake ya kazi yana vita. Tumeshafanya kazi mazingira ya kazi, hospitali. Wauguzi wenzenu ni wavuna nafsi kabisa. Mtu anavolunteer kwenda kwa ndugu wa mgonjwa ambaye anazidiwa, anavolunteer kwenda kuambia huku kuna kitu kinaandikishwa kinaitwa hospice. Anaenda kuwashauri waingize mgonjwa wao kwenye hiyo hospice. Hospice unasaidiwa katika dakika zako za mwisho. Kuna dawa utapewa kama ukikubali hiyo. Kuna wale ambao wako dakika zao za mwisho, ni kweli, na wana maumivu makali, ni kweli. Ataomba dawa za maumivu, sababu bahati mbaya wengine ni ndugu zao wataomba. Maumivu ni makali. Asiondoke kwa mateso. Lakini kuna zingine ni wanamharakisha. Huyo nesi mmoja namkumbuka huyo, mpaka sasa namuona sura yake. Ni kisichana kidogo kizungu. Nilikaambiaga nakumbuka.
Nilikuwa wakati hata mambo ya rohoni siyajui vizuri, ila nilimwambiaga, nilikuwaga mkali tu, kwa sababu mimi nimekuwa nikifanya hiyo kazi wakati huo nafanya hospitali. Siku hizi Mungu amenitoa huko. Nilikuwa na roho yangu iko makini sana, sana, iko sensitive. Nilikuwa ninaingia naomba na nakabidhi kile Mungu aliniambia siwezi kufanya, siwezi kumfukuza shetani permanently hospitali. Aliniambia hii ni sehemu yake ya kuoperate. Ila nilikuwa naruhusiwa wakati niko pale nafanya kazi shift yangu, alafu nilikuwa naongeza masaa kama 7-8. Kila mgonjwa aliyekuwa kwangu nilikuwa naweka ulinzi tofauti. Hata nipewe kichaa naambiwa huyu alikuwa anatemea watu mate usiku mzima, kwangu mimi atakuwa salama tu, atatulia. Kwa hiyo nilikuwa namwambia yule msichana, nilimwambiaga, nikamwambia fulani, nisije nikakuona kwenye vyumba vya wagonjwa wangu. Usije ukakanyaga. Aliniangalia akasema huyu msichana Mwafrika ni mwendawazimu. Ni sawa. Kama tunaona ni msichana ni mama, sio miaka mingi. Nilimwambia usije ukakanyaga kwenye chumba cha wagonjwa wangu. Baada ya kumshuhudia anafanya hiyo kazi. Nikamwambia kama kwa sababu kuna ma ICU, kuna mamonita yale yanacheki moyo, yanacheki oxygen, yanacheki nini. Akiingia kwenye chumba chako ujua nini atakifanya. Nikamwambia ukiona kuna tatizo kwenye chumba changu, kuna monitor nje ya vyumba, tafadhali niambie mwenyewe, nitaenda kutekea. Sasa huyo ni mtu ambaye sikumwambia kwa simchukii, ila nilikuwa namjua ni mtu hatari. Nilikuwa najifanya nini? Ninajilinda naye. Ndicho maana ushauri niliotoa ndio hata huyu kijana wangu wa kiroho tunashauriana, ndicho alichofanya. Kwa anaenda, anaomba utakaso, anaomba kufunguliwa, huo maombi yanamsaidia anakaa vizuri, anarudi eneo la kazi. Usipige watu kwa maombi, usipige watu kwa maombi, usiue watu kwa maombi. Mpendo wangu mmoja, huwa tunaomba naye, mama mtumishi mmoja, anasemaga ukiomba ukajaa nguvu za Mungu, haya ya adui yanayokuja sasa yatateleza, hayatakupata, yatakutana ile nguvu ya Mungu iliyojifunika nayo. Na nguvu ya Mungu ikufunike, lazima uvae utakatifu. Utakatifu na neno la Mungu. Hakuna shortcut. Sijui wachawi wanatufanya hivi, wachawi wanatufanya hivi. Vaa nguvu za Mungu. Ndicho maana huwezi, ndio maana lile neno nililosema mwanzoni, kichwa cha habari, tukumbuke sisi ni wa mbinguni. Akija mtu na maneno yasiyofaa, fulani, yani mama hayo maneno hayo hapana. Mwingine anayekuletea maneno hayo labda ana mamlaka, bosi kazini, huwezi kumkemea. Wengine mme wako ana maneno tu hayo, yani wewe unakuwa tu unamuombea toba kimoyomoyo. Muombee toba kimoyomoyo, ataona uitiki, ushangilii, ushabiki, atabadilisha topic. Haleluya. Samahani, mvua imeanza hapo nje, hakuna shida. Bwana Yesu ni mwema. Tusilipize kisasi. Mtu ambaye unamuona kabisa ni mbaya, anajaribu kuwapa watoto wako vitu vibaya. Kuna wengine mtu anang'ang'ana kuwapa watoto wako vitu vibaya. Wakila vitu kutoka kwa huyo mtu wanaugua. Hali inabadilika, wanakuwa na matatizo, hawalali vizuri. Ni kuomba ulinzi. Fundisha watoto wako, wafunike kwa damu ya Yesu. Omba ulinzi. Fundisha watoto wako. Kuna watoto wa mama fulani na wajua wako Arusha. Jirani sijui nani analeta kitu nyumbani. Watakikuta kuna meza fulani hivi karibu na TV. Kinasubiri maombi. Na ile TV yao huwa ni mahubiri tu na mambo ya Mungu muda wote. Yeye akirudi nyumbani mama anavikuta vitu viko pale. Hivi vilitoka mama fulani. Mama Saroa Mungu atamuongoza hiki afanye nini, iki aombee, iki wale, iki watupe, hivyo. Kwa sababu watu wanakamatika kwa nini? Wengi wanakamatika kwa chakula. Hizi ni siku za mwisho. Amen. Haleluya. Hicho maana hata tunachonunua dukani kila mahali tunafanya nini? Tunakitakasa. Na sio vyote vyakula vya madukani huko. Hasa mavitu feki feki haya. Yaani sio mazuri. Sio mazuri kwa afya, sio mazuri kiroho. Haleluya. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Watendee mema, ombea, wapatie. Ila kuna vingine Roho wa Mungu atakwambia hiki hapana. Aje anakuomba nguo yako, sijui anakuomba sijui kilemba chako, sijui nini. Vingine unakataa. Ni hekima ya Bwana. Mwambie ila Nitakununulia nguo nikuletee, sijali. Kwa hiyo ukikumbuka we ni wa mbinguni, utaepuka mengi, utakuwa salama. Ukikumbuka we ni wa mbinguni, majaribu yatakuwa sio mazito, hayatakusumbua sana. Ukikumbuka we ni wa mbinguni, vita na ugomvi mwingine hutashiriki. Ukikumbuka we ni wa mbinguni, hutakubali kunajisika. Utakaa katika hali ya utakaso muda wote. Nashukuru tumemaliza hiyo Warumi 12. Hasa roho yangu itatulia. Bwana Yesu akubariki na asante sana kwa kusikiliza. Mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Unataka kusoma Biblia, unataka ratiba upewe, tutakupatia. Ukiwa serious, we serious, lakini kwa ajili ya maombi ya kila siku huwa ni naamini ni saa 3, nikifanya tofauti ya masaa. Tuko nchi mbalimbali. Saa 3 usiku kuanzia, karibu. Shirikishe bando yako, itumie vizuri. Ikusaidie kuingia kwenye maombi kila siku, na unatenga kisadaka chako utapeleka kanisani kwenu unakoabudu Jumapili. Ni kitu chema. Barikiwe sana. Na Bwana Yesu akubariki. Amen.